Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo inamhusu Tundu Antipas Lissu, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, vile vile mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bado inaendelea kuwa gumzo katika vyanzo tofauti vya habari, hasa umo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi inayo trend leo ni Lissu kutuma video yake isiyopungua dakika 6 hivi akieleza kile kilichojiri na kati yake na Mheshimiwa Spika Job Ndugai hadi kuvuliwa ubunge. Lakini mbali na hilo kuna lingine ambalo mnadhimu huyu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania Tundu Lissu anasema licha ya Spika Job Ndugai kudai hajajaza fomu za mali na madeni za viongozi wa umma, bado ana sifa za kugombea nafasi yoyote ya uongozi ikiwamo urais. Lissu aliyoko kule nchini Ubelgiji kwa matibabu ametoa kauli hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu alipopoteza sifa za kuwa mbunge. Ili upoteze sifa za kugombea ubunge au urais, sharti uo umekuwa na hatia. Sasa mimi sijakutwa na hatia na mahakama au mahakama ya sekretariat ya maadili. Ndugai peke yake hawezi kunitia hatiani bila kunisikiliza. Kwa hiyo mimi naweza kugombea nafasi yoyote ya uongozi, iwe ubunge au urais. Kama wanataka nisigombee, wanipeleke mahakamani au kwenye mahakama ya sekretariat na kunisikiliza. Kwa nini sijajaza fomu? Nitawaambia nitawezaje kujaza nikiwa nje ya nchi, anasema Lissu. Mwisho wa kumnukuu. Amesema fomu hizo zinapaswa kujazwa na kuwasilishwa kwa njia ya mkono, lakini zinapaswa kusainiwa na wakili wa Tanzania. Sasa mimi niko hospitalini Ubelgiji, nawezaje kuzijaza huku nampata wapi wakili? Nawezaje kuzipeleka kwa mkono? Kwa hiyo walipaswa kuniuliza kwa nini sijajaza na si kuzungumza sijajaza bila kutaja sababu. Sasa katika video hiyo, hii ni sehemu ya video ambayo inasambaa mtandaoni sasa hivi kuhusiana na kauli ya Tundu Lissu juu ya kile anachodai kufanyiwa na Spika Job Ndugai.
Salamu nyingi kwenu nyote. Ninaomba kuwazungumza kwa mara nyingine tena kuhusu maamuzi ya Spika wa Bunge letu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kuhusu masuala ya kibunge yanayonihusu mimi mwenyewe. Masuala haya yanawahusu pia wananchi wa jimbo langu la Singida Mashariki walionichagua kwa mara mbili mfululizo kuwa mwakilishi wao bungeni. Sasa kwa maamuzi ya Spika Ndugai, wananchi hawa hawana mwakilishi tena bungeni na watalazimishiwa uchaguzi mwingine wenye gharama kubwa ya mali na muda wao. Lakini kwa kiasi kikubwa masuala haya yanawahusu ninyi Watanzania wote. Mbunge sio tu ni mwakilishi wa wananchi waliomchagua jimboni, bali pia ni mwakilishi wa wananchi wote wa nchi nzima. Bunge linachaguliwa na kuendeshwa kwa gharama kubwa kutokana na kodi zenu. Mishahara, posho na marupurupu yote wanayolipwa wabunge na viongozi wote wa umma yanatokana na kodi zenu. Kazi wanayopaswa kuifanya wabunge na viongozi hao ni kazi ya wananchi. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge wenu, nimejitahidi kadri nilivyoweza kuwatumikia kwa msimamo imara, bila uoga, upendeleo wala chuki. Hukumu ya utendaji kazi wangu mtaitoa nyie wenyewe. Sasa, kabla ya kipindi cha utumishi wangu kilichowekwa kwa mujibu wa katiba na sheria zetu kumalizika, wote mmemsikia Spika Ndugai siku ya Ijumaa ya tarehe 28 Juni 2019. Sina haja ya kurudia sababu alizotoa za kunifutia ubunge wangu. Wote mmezisikia. Hizo sababu sio za kweli.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Tundu Lissu amekiri ushiriki wa viongozi mbalimbali wa serikali na bunge katika suala lake la kushambuliwa kwa risasi takribani miaka miwili inakaribia kuisha hivi sasa. Huyu hapa na tumsikilize.
Rais John Pombe Magufuli anafahamu. Ndio maana alimtuma makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan kuja kunijulia hali hospitali ya Nairobi nilikokuwa nimelazwa. Na Balozi Joseph Edward Sokoine aliyekuwa balozi wetu Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya Alikuja mara mbili kunijulia hali nilipokuwa nimelazwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven hapa Ubelgiji. Na Spika Ndugai mwenyewe anafahamu, hata kama hakuwahi kuja Nairobi au Ubelgiji kunijulia hali kama alivyoahidi hadharani siku chache baada ya jaribio la mauaji dhidi yangu. Spika Ndugai anafahamu nilipo kwa sababu katibu wa bunge Stephen Kagaigai anafahamu nilipo. Mwezi Machi ya mwaka jana, katibu wa bunge Kagaigai alimwandikia kaka yangu wakili Alute Mughwai kuhusiana na mgogoro kuhusu bunge kugharimia matibabu yangu. Barua hiyo ilinakiliwa kwangu na kutumwa kwa njia ya rejista hadi hospitali ya chuo kikuu cha Leuven nilikokuwa nimelazwa. Barua hiyo ilinakiliwa pia kwa Spika Ndugai bungeni Dodoma. Aidha, maafisa wa ubalozi wa Tanzania mjini Brussels kwa nyakati tofauti wameniomba kukutana na wageni wa kibunge na kiserikali kutoka Tanzania waliokuja kikazi hapo Ubelgiji. Kwa mfano, mwaka jana maafisa hao wa ubalozi walinijulisha juu ya ujio wa naibu spika Dr. Tulia Ackson aliyekuwa Brussels kikazi na ambaye alitaka kuonana na mimi. Na takriban mwezi mmoja uliopita, maafisa hao wa ubalozi wa Tanzania waliniomba kukutana na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje Dr. Komba aliyekuwa Brussels kwa ziara ya kikazi.
Kiachilia mbali hilo, katika mazungumzo yake hayo, Tundu Lissu pia amekiri kuto kushiriki vikao kadhaa vya bunge kama ambavyo Spika Ndugai aliweza kueleza, lakini akawa na maoni yake binafsi vile vile.
Ni kweli sijawahi kuhudhuria kikao au mkutano wowote wa bunge tangu Septemba 7, 2017. Ni kweli vile vile kwamba sijawahi kumwandikia Spika Ndugai barua yoyote kuhusu mahali nilipo na hali yangu ya kiafya kwa kipindi chote hicho. Sikumwandikia sio kwa sababu nilisahau au nilipuuza, bali ni kwa sababu Spika Ndugai alikuwa anafahamu fika mahali nilipo na sababu za mimi kuwa huko. Aidha, kwa mujibu wa sheria na taratibu za bunge letu, Spika wa bunge na watendaji wake wanawajibika kufuatilia hali ya afya na matibabu ya mbunge anayetibiwa nje ya nchi na kutoa taarifa za mara kwa mara juu ya maendeleo ya mbunge huyo mgonjwa. Sio wajibu wa mbunge mgonjwa anayeumwa au aliyelazwa hospitalini kulitaarifu bunge kuhusu hali ya afya yake. Kwa hiyo, Spika Ndugai na watendaji wake ndio waliokuwa na wajibu wa kujua niko wapi na ninaendeleaje, sio mimi. Kumbukeni, ni Spika Ndugai mwenyewe aliyeliambia bunge na taifa kwamba aliyesimamia matibabu yangu ya dharura katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ni aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya Mpoki. Na kwa maneno ya Spika Ndugai mwenyewe, nilisindikizwa hadi hospitali ya Nairobi na daktari bingwa wa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nilipelekwa Nairobi kwa baraka zote za katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na kama alivyosema Spika Ndugai, kwa ushirikiano mkubwa kati ya uongozi wa bunge, yaani yeye mwenyewe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, waziri wa afya Mwalimu na waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati huo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kama ukweli ndio huo, ni kwa nini sasa Spika Ndugai na bunge lilijivua wajibu wa kunitibu? Jibu la swali hili alilitoa Spika Ndugai ndani ya ukumbi wa bunge na baadaye kwa barua kwa wakili wangu niliyoitaja mwanzoni.
Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Spika Job Ndugai alimtangaza kumvua ubunge Tundu Lissu wiki iliyopita, na ni kulingana na sababu mbili kubwa. Moja ni kuto kuhudhuria vikao vya bunge na bila kutoa taarifa, lakini nyingine hakuwasilisha taarifa za mali na madeni kama ambavyo taratibu za nchi zinaelekeza kwa viongozi wa umma ikiwamo wa bunge. Mwisho, naomba maoni yako. Sasa hapa tujikumbushe Spika Ndugai akitaja hizo sababu zilizompelekea Tundu Lissu kukosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mengine haya hatupendi tumalize hivi, lakini sasa hakuna namna, lazima umalize hivi. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu tumekuwa hatuko naye hapa bungeni tangu Septemba 2017 kwa sababu ambazo zinafahamika na kila mtu. Alikuwa ameondoka hapa kwa ajili ya matibabu nchini Kenya. Kufanya hadithi iwe fupi, mtakumbuka zaidi ya mwaka mmoja uliopita hadi sasa amekuwa akionekana katika vyombo mbalimbali vya habari vya kitaifa na kimataifa, akitembelea nchi mbalimbali za Marekani, Ulaya, akishiriki kwenye mikutano na kutoa mihadhara mbalimbali ya masuala mbalimbali. Lakini kwa muda wote huo hajafika hapa bungeni, na kwa muda wote huo hajawahi kutoa taarifa yoyote ile kwa spika kuhusu alipo na anaendeleaje, wala hajawahi kuleta taarifa yoyote kwa kupitia hata kwa uongozi wake wa kambi au wa chama chake hapa bungeni. Sasa kama mnavyojua, katiba yetu iko wazi katika mambo ya aina hii, na baadhi ya wabunge wameshapata matatizo, ninyi mnajua, kutokana na utoro wa namna hii wa kushindwa hata kumwambia spika niko mahali fulani naendelea na jambo fulani hivi, hakuna chochote, yani kumdisregard tu spika kama hayupo vile. Lakini hilo la kwanza. La pili, waheshimiwa wabunge, tunatakiwa sote tujaze taarifa kila mwaka mara moja zenye maelezo ya mali na madeni kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka. Na utaratibu unataka mjaze nakala mbili na nakala zote mzipeleke ofisi ya Spika. Alafu ofisi ya Spika ndio inapeleka nakala moja kule maadili na kubakia na nakala moja. Wengine huwa mnapeleka moja kwa moja, lakini huwa tunaipata ile nakala. Ukipeleka zote mbili, ile moja huwa inarudi, tunaiweka kwa ajili ya kumbukumbu zetu hapa bungeni. Ndio matakwa yenyewe. Baada ya kuona kwenye kumbukumbu zangu hakuna nakala yoyote ya fomu za maadili za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nilichukua jukumu la kupata uhakika wa jambo hili kutoka kwa kamishna wa maadili. Nilijibiwa kwa barua kutoka kwa kamishna wa maadili kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hajawasilisha tamko hilo na hawana taarifa yoyote kuhusiana na fomu zake ziko wapi. Kwa hiyo maana yake hajajaza, kwa sababu mimi sina na kule maadili hawana. Kwa hatua hii nizidi kuwahimiza waheshimiwa wabunge kuishi kwa katiba tulio hapa kwayo. Kwa mahitaji ambayo tunatakiwa tutekeleze, basi ni vizuri tukatekeleza, kwa vile katiba imeelezea umuhimu wa mambo haya na imeeleza ni nini kinafuata usipotekeleza jambo hilo. Kwa mazingira hayo, kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinanitaka kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi katika mazingira kama haya nini cha kufanya. Kwa sababu hizo mbili, moja, Spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko La mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G, napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana. Katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote. Inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume. Basi baada ya maelezo hayo, sasa naomba brass band mtupigie wimbo wa taifa. Naomba tusimame.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.